Mchezaji mwenye mabao 15 na asisti 17 anaingia kikosini, alafu ukimwangalia bwana mdogo JoshuaMutale ana struggle. Ingizo lake ni kama pengine linakwenda kutishia ukuaji wa huyu bwana mdogo ama inakuwaje? Kwa sababu kitaalamu wakati mwingine mchezaji kama Mutale anahitaji time ili aweze kuwa bora ama
Kwa Mutale no. Sifikiri kwamba anahitaji time, tayari ameshatoka sehemu kubwa. Unapoongelea ligi ya Zambia ni issue tu ya promotion sio kubwa, lakini miongoni mwa ligi ngumu zaidi ambazo zina ushindani. Kwa hiyo ni ligi kubwa, amecheza kwa muda kidogo. Kwa hiyo maana yake kama ilikuwa ni sehemu ya kwanza anakuja sehemu nyingine, tayari una reference ya kusema ametoka sehemu moja, ameshiriki mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ka comment kwa kusema ubora wake ndio umeishia pale. Na ukishafika miaka 20 mpira wa miguu na kukataa kwenye baadhi ya vitu kama foundation yako ilikuwa ni mbaya. Labda upate, sijui upate mwalimu wa namna gani. Huwaga napendaga sana kumtumia Pep Guardiola juu ya Raheem Sterling, namna gani alimboresha kiasi fulani kupunguza madhaifu. Lakini ni ngumu sana kwa makocha wengi kupunguza hayo madhaifu kwa mchezaji mmoja mmoja, ni wachache wanaweza. Miaka 20 plus, kama ulikuwa na ball control mbovu, kama ulikuwa ni mvivu ukaba, kuna vitu tu vitaonekana kwa sababu tayari umefika umri ambao huwezi ukabadilika. Foundation ni miaka 17 ile umemaliza pale, umeingia kwenye competition level, kila kitu umeshamaliza. Na ndio maana unaona wenzetu barani Ulaya, mtu kama Endrick ana miaka mingapi, Lamine Yamal amekamilika kila kitu. Maana yake akifika 20 plus kama angekuwa hajakamilika tungekuwa tunaongea haya haya. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu mimi naona anakuja kuongeza kitu kikubwa zaidi na kupunguza mzigo kwa mtu kama Jean Charles Ahoua, kwa sababu ndani ya miguu yake utapata assist, utapata magoli. Maana yake tayari unakuja kutengeneza idadi ya mchezaji mwingine ambaye atasaidiana na nani? Na Jean Charles kutengeneza nafasi timu ifunge. Lakini pia hapo hapo yeye mwenyewe ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo anafanya vitu viwili kwa timu kwa faida zaidi kuliko labda JoshuaMutale ambaye mpaka sasa hivi kwa takwimu hajahusika kwenye assist yoyote, labda hajahusika kwenye goli. Hii comparison unaiona kabisa kwamba automatically Mpanzu akija, sijaona ni winga gani ambaye anaweza akamsumbua yeye kukaa benchi. Atatrain na timu, mwalimu ataona ubora wake, atapata nafasi. Lakini nini kingine ambacho kipo ndani yake? Unajua kuna wakati mwingine unaweza usiassist lakini usifunge, lakini kuna mazingira ukayatengeneza ambayo unaweza ukapiga pre-assist. Anaweza kuvunja ngome kutokana na uwezo wa kuchukua mchezaji mmoja au zaidi ya mmoja. Feinting, kama unaona video zake nyingi anapenda sana feinting. Yaani uwezo wa kupiga miguu yote. Na huyu ukiachana tu na kucheza winga ya kulia, lakini huyu ni inverted winger. Yaani ana uwezo wa kucheza kushoto wakati anatumia mguu wa kulia. Maana yake nini? Anakupa faida akiwa na cutting, anashambulia mabeki wawili kwa wakati mmoja. Ni 1 versus 2 situation. Anakuwa na option ya kuweza kuachia mpira kwenye shimo ambapo yeye ametoka, ameoverlap fullback, ama anaweza kuangalia engo sahihi ya goli lilivyo na kuweza kushoot, ama kumtengenezea mchezaji mwingine pale pale katikati kwenye channel ya katikati. Kwa hiyo vitu vyote kwa ujumla ukiviangalia vinakuja kuboost lile eneo la mwisho ambalo tumeona ni Jean Charles Ahoua ambaye anahusika sana. Kuna wengine ambao wanaweza wakapata nafasi lakini hawawezi kutengeneza. Kwa mfano mara kadhaa Edwin Balua kuna movement ambazo anazifanya ambazo wakati mwingine unaona anajifikiria yeye zaidi kuliko kutengeneza nafasi ambayo ni rahisi. Kwa mfano mechi ya juzi unaweza utapata picha dhidi ya Dodoma, timu inashambulia kwa counter attack, ilibidi tu aweke kwa fullback ambaye ameoverlap, apige V pass ama apige cross, mchezaji mwingine anufaike, yeye akashindwa akafanya vibaya, mpira ukatoka. Kwa hiyo kile hutakiona kwa Elie Mpanzu kwa sababu ana tabia ya kuweza kutengeneza magoli. Kwa hiyo akitengeneza kutakuwa na mjumuisho mkubwa kati ya labda akiwa vizuri kwenye form kati ya Mpanzu, Jean Charles Ahoua ambaye mechi hizi chache tumeona impact yake ya kutengeneza pasi za magoli. Kwa hiyo anakuja kuongeza kitu ambacho pengine hatukukiona kwa wachezaji hao wengi. Kwa mfano Kibu kwa assist ni mara chache. Kwa mfano huyo Mutale ambaye kocha anamwanzisha mara nyingi hauoni. Kwa hiyo unakuta yeye ana sifa ya ziada nyingine ambayo wakati mwingine tu ni kukimbia labda kuja chini kukaba, lakini sifa mama anakuwa haitendei yake, ambayo kwenye mpira wa miguu lazima uanze na role number 1 alafu role number 2 ni ya ziada ili mradi uweze kunufaisha timu.
Dimbani. Dimbani.